Kwa hivyo tuangalie sajili ya hospitalini. Kwa hivyo unajua hapo umeambiwa hospitali ni mahali ambapo huduma za matibabu na ushauri kuhusu afya hutolewa, si ndio? Kwa hivyo tusome hapa ni hospitalini, mgonjwa ameenda kumwona daktari. Kwa hivyo daktari ni vijana, wavulana na mgonjwa ni wasichana. Kwa hivyo tuanze daktari.
Daktari, karibu ndani.
Daktari, karibu ndani.
Mgonjwa: Asante.
Daktari, jina lako nani?
Daktari, jina lako nani?
Mgonjwa: Amani Mtulivu.
Daktari, nini shida yako?
Daktari,
Mgonjwa: Nakohoa sana, kifua kinaniuma na mara nyingine nahisi baridi.
Daktari, hali hiyo ilianza lini?
Daktari, hali hiyo ilianza lini?
Mgonjwa: Mwezi mmoja uliopita.
Daktari, umewahi kupata matibabu yoyote kwingine?
Daktari, umewahi kupata matibabu yoyote kwingine?
Mgonjwa: Nilienda kwa mganga wa kienyeji akanipa dawa ambayo sijui jina lake. Hata hivyo sikupata nafuu.
Daktari, hebu lala hapa kitandani nikufanyie uchunguzi.
Daktari, hebu lala hapa kitandani nikufanyie uchunguzi. Daktari anachukua stetoskopu na kuanza kumpima mgonjwa.
Daktari anachukua stetoskopu na kuanza kumpima mgonjwa.
Anampima mapigo ya moyo kisha
Anampima mapigo ya moyo kisha anamwambia aketi chini.
anachukua dawa na kumpatia mgonjwa kunywa.
Anachukua dawa na kumpatia mgonjwa.
Pia anampatia tembe la dawa kumeza.
Pia anampatia tembe za dawa kumeza.
Daktari, usipopata afueni urudi tena.
Daktari, usipopata afueni urudi tena.
Mgonjwa: Asante daktari. Anatoka.
Haya, tusome kwa pamoja sifa za sajili hospitalini zile ziko pale chini.
Sifa za lugha ya mgonjwa na daktari. Lugha baina ya mgonjwa na daktari hutumia lugha rasmi na tauria au tafsida. Kuficha matusi. Lugha ya mgonjwa hudhihirisha maumivu na unyonge. Lugha huwa na sentensi fupi za kueleweka kwa urahisi. Hakuna kukatiza kauli. Mazungumzo haya huwa kwa njia ya maswali na kudadisi. Daktari huuliza maswali na mgonjwa hujibu. Lugha ya mgonjwa kwa daktari huwa nyenyekevu. Huwa ni ya moja kwa moja bila kuwepo mafumbo.
Asante. Kwa hivyo sifa za lugha hii hospitalini, kwanza huwa na msamiati wa kipekee, unaweza kuongeza huwa na msamiati wa kipekee au unaweza kusema huwa na msamiati wa vyombo vya hospitalini. Kwa hivyo huwa na msamiati wa kipekee ambao hudhihirisha shughuli inayoendeshwa humo. Kwa hivyo sheheni msamiati kama vile magonjwa, njia za kutibu na dawa. Isitoshe kuna msamiati unaohusu vyombo vya matibabu kama vile sindano, machela, maabara, x-ray na teleskopu. Pili, lugha hii ina kuhoji na kudadisi kwingi. Kuhoji na kudadisi kwingi. Kwa hivyo tabibu ndiye huchukua nafasi kubwa katika udadisi huu, na anauliza maswali kama vile unaumwa wapi? Ulianza kuugua lini? Hali hii imewahi kukupata hapo awali? Je, umewahi kupata matibabu mengine hapo awali? Umekuwa ukitumia dawa gani na kwa muda gani? Tatu, lugha ya matibabu huwa ni lugha yenye siri. Kwa hivyo tunasema ina lugha ya siri kwa sababu inawatenga watu kimakusudi. Madaktari wanapohitimu hula kiapo cha uaminifu kuwa watadumisha siri zote kuhusiana na maradhi na hali za wagonjwa wao. Kwa sababu hii madaktari hutumia lugha inayowatenga watu kama vile ndugu na hata mgonjwa mwenyewe. Nne, ni lugha inayompa mtu matumaini. Iwapo mgonjwa yu taabani, madaktari watatumia lugha kwa njia Ambayo jamaa na mgonjwa watachukulia kuwa mambo ni shwari. Hata katika maandishi lugha haitaeleweka kwa sababu ni lugha inayompa mtu matumaini. Na pia tukiendelea, hili hufanywa kimakusudi ili kuepusha hali ambapo mgonjwa au aliye karibu naye atashtuka na kukata tamaa. Kwa upande mwingine, hata kama mgonjwa amezidiwa, tabibu ataendelea kumpa matumaini na kuwa atapata nafuu. Tano, aghalabu lugha ya hospitali huwa na unyenyekevu na upole kwa upande wa mgonjwa, wahisani na tabibu. Ieleweke kuwa mgonjwa ni muhitaji na humwendea tabibu wakati mwingi kwa unyenyekevu na upole. Nao matabibu kwa kuwa hupenda kuwapa matumaini wagonjwa, wao hutumia lugha ya unyenyekevu na upole. Ni kawaida kusikia pole sana, utapata nafuu. Au utasikia wakisema tunakuombea upone haraka, au watasema ugua pole. Sita, kauli za matibabu nazo huwa zimefupishwa. Yaani kauli huwa zimefupishwa. Mathalani utasikia 2 mara 3 kwa siku badala ya kusema meza mbele tembe 2 asubuhi, meza tembe 2 mchana, meza tembe 2 usiku. Utasikia daktari akisema mwingine badala ya kusema mgonjwa mwingine aingie. Kwa hivyo kauli zimefupishwa. Hata mazungumzo saba, hata mazungumzo baina ya matabibu huwa ni ya mkato. Kwa mfano utawasikia wakisema joto baridi, joto baridi, badala ya mgonjwa anahisi joto wakati fulani na wakati mwingine baridi. Sifa nyingine ya lugha ya hospitalini ni ushirikisha hesabu. Na utaandika hesabu pale 1 times 3. Yaani kwa maana kuwa anapaswa kumeza tembe moja asubuhi, tembe nyingine moja mchana na nyingine moja usiku. Kuwa na utohozi mwingi ni sifa tofauti, kama vile hospitali, daktari, imetoholewa, imeswahilishwa. Wakati mwingi unaambiwa, ndio maana nimekutolea mifano.